Bwana Yesu. Mungu akubariki Christine. Nataka kusema kitu? Inatosha. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Haleluya. Pige Bwana makofi mazuri. Kuna mtu mmoja hajaelewa kwa nini tunatenda hizi shuhuda hapa kanisani. Angeweza kwenda nyumbani akiwa nayo kwa sababu ana ratiba ya kwenda hospitali. Lakini aliposikia kuna mtu anashuhudia, Yesu asifiwe, akasema na mimi naomba kuombewa. Faida, kwa nini unapaswa kuyajua haya mambo? Kwa nini unapaswa uzijue hizi haki? Kwa sababu usipozijua kuwa ni haki zako huwezi kuzidai. Sikiliza, asikudanganye mtu kwamba mara ulipookoka tu pale pale yale yote yaliyoletwa na laana yakapotea siku hiyo. Hapana, sikiliza, kuna mambo yanamng'ang'ania aliyeokolewa kwa sababu yanamchunguza kama anajua ni haki yake. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Lazima ujue ni haki yako, lazima uidai, lazima ufanye kazi, ndipo utakapopokea kwa jina la Yesu. Sababu ya kukueleza haya ni nini? Hebu ngoja nikurudishe kwenye neno la Mungu anaposema, njoo, sawa, eleza hoja zako tupate kuhojiana ili nipate kukupa haki yake. Maana yake nini? Ukinyamaza umekosa. Halo, usipomwendea umekosa. Maana yake nini? Tangu dada alipomwamini Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi na sasa anafanya mafundisho ya ubatizo, katika hali ya kawaida, kama ingekuwa ni automatic hili neno, asingepaswa kuwa na hayo madudu, lakini alikuja. Lakini alipojua kwamba ni haki yangu kuwa mzima, hata kama hakuweza kuomba mwenyewe, kakimbilia kanisani. Mkono ulipowekwa juu yake, yamekimbia, kwa sababu hayawezi kukaa. Kuna mwingine alipojua ni haki yake, alifunga. Alipofunga amemaliza, haki yake imekuja. Kuna mwingine haki yake anaipata kwa kuongeza bidii kwenye sadaka zake. Kuna mwingine haki yake inakuja kwa kuongeza bidii kwenye maombi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia kwenye Injili ya Marko sura ile ya 2, kuna habari kuanzia mstari wa kwanza inasema pale mpaka kwenye mstari wa 11, inaeleza habari ya mtu ambaye Yesu alikuwa kwenye nyumba moja, watu wakawa ni wengi kiasi kwamba hakuna mlango, hakuna mahali pa kuingilia mlangoni, wakapanda juu ya dari, wakatoboa dari la nyumba, wakamshusha akiwa kwenye godoro mbele ya Yesu. Nikuulize swali, ile nyumba haikuwa nyumba yao, na katika hali ya kawaida ingeweza kuwa ni kesi kubwa, maana wamevunja nyumba ya mtu. Haleluya. Lakini ngoja nikueleze nini kiliwapa ujasiri. Maana walimjua Yesu, walijua Yesu akiendewa kwa imani ni lazima anatoa majibu. Hawakuwa na doubt, na hatuoni mahali wanaambiwa kwamba yule mwenye nyumba aliwadai, maana ule muujiza ulitosha kumfanya mwenye nyumba afute deni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkumbuke mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Ilikuwa ni kosa la ajabu mwanamke akiwa katika hali ile, kipindi cha Israeli, kujichanganya na watu, lakini akajiingiza kwenye watu aliyetakiwa atengwe, akaenda akamshika Yesu vazi. Na kuna watu hawajaelewa. Yule mwanamke Yesu alipouliza ni nani amenigusa, naona yule mwanamke alisema mama yangu nimekwisha. Maana hali yake haikumruhusu akae mbele za watu. Lakini sikiliza, kwa anayemjua Yesu, ile imani inafanya usiishi maisha ya kawaida. Ile imani inakufanya uweze kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ukimwona mtu ana ratiba za kawaida kawaida kwenye ibada, hajamjua Yesu bado. Ukiona mtu ana maisha ya kusubiriana kwenye wokovu, hajamjua Yesu bado. Bwana Yesu asifiwe. Anayemjua Yesu anang'ang'ana, ana haki zake anazozihitaji, anajua ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaoteka. Yupo kwenye mission ya kuchukua haki yake moja baada ya jingine. Anachukua haki ya baraka anaweka, anachukua haki ya uzima anaweka, anachukua haki ya ulinzi anaweka, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nataka niombe kwako. Haya mimi nimeyasema general. Mambo ya Mungu yako hivi. Ukitaka unapokea, lisilokuhusu unaliacha. Lakini najua kuna mtu maisha yake yanabadilika leo. Nataka niulize swali. Hivi ni nani ana ushahidi kwamba tangu awe ndani ya Yesu magonjwa aliyokuwa anawatesa watoto wake zamani hayaoni tena? Bwana Yesu asifiwe. Nani ana ushahidi ratiba za kwenda hospitali zilizokuwa nazo zamani baada ya kuingia kwa Yesu zimefutika zenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani ana ushahidi? Mimi ninao. Je, unao? Haiwezekani ulio katika wokovu ukakubali haki zako zikachukuliwa. Unayo haki ya kulindwa na Mungu. Haiwezekani. Nimeishi mimi kwenye nyumba ambayo tunaamka asubuhi, tunafungua mlango, tumefunga kila mahali, alafu tunakuta watu walikuwa wanafundishana hesabu chumbani kwa kutumia mkaa. 1 jumlisha 4 5, 6 jumlisha 6 7, chumbani. Tunaambia mwenzangu wewe, anaambia mkaa wapi? Mkaa, lakini si hapa pameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaingia chumbani wanavyotaka. Kuna watu wameamka asubuhi wana matope mguuni, walienda kulima. Wewe uliookoka, Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Nasema hivi kwa jina la Yesu, mchawi asikuguse kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe unadhani alipokuja ameandika mbili jumlisha mbili amekuja bure? Kuna mission imekuja, kuna jambo ameleta ingize kwenye mwili wako, kuna laana ameleta iingie kwenye ukoo wako. Lakini sikiliza, atukuzwe Yesu Kristo aliyetuokoa. Maana ya walokole, maana ya mtakatifu ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, wewe uliookoka sio wa kawaida. Bwana amekutenga kwa ajili yake mwenyewe. Haruhusiwi mtu yeyote kukugusa bila ruhusa ya Bwana. Kwa jina la Yesu, mpigie Bwana makofi mazuri. Hebu naomba muda huu, inua imani yako, ongea na Mungu. Hebu mtazame huyu ambaye amekusudia kiasi kwamba ameona hakuna pa kuingilia, ameanza kazi ya kutoboa dari la watu. Ni lini mwahi kujawa na imani ya kiwango hicho ya kusema ninaenda kufanya jambo ambalo lazima Mungu atende kitu kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu iangalie saa hii. Ninaomba maombi haya tunaenda kuyafanya, hizi haki ambazo Mungu amezileta kwako na umethibitisha zimetoka kwenye neno la Mungu, hajaleta mwanadamu, hata moja isipungue kwenye maisha yako. Ninaomba tuombe haki ya ulinzi kwa watoto wako, watoto wako waishi, wamalize mwaka hawajakanyaga hospitalini, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama naongea na mtu, si kama naongea na mtu, si kama naongea na mtu. Naomba tuombe mchana wa leo. Kuna vitu vinatembea. Sikiliza, upande wa mke wangu wana ugonjwa unaitwa asthma. Ninafahamu baba mkwe aliwahi kwenda mahali Mungu alimsaidia kwa maombi, maana alikuta ni baridi kidogo imuondoe, akaja na yule. Nafahamu tumekaa na ndugu akiwa kwetu akazidiwa, nafahamu ipo. Sasa siku moja mtoto wetu mmoja akaanza hii kifua kinalia, Tukaenda hospitali, wakachukua ile, daktari akapima, afu anaongea hivi, kuna historia ya asthma kwenye familia? Hey. Unaona ndio alikuwa mzuri. Nasikiliza hivi mchezo unaenda kuishia wapi?
Na katoto yani ndio sasa ilikuwa kina sasa imeanza si imetajwa. Alafu sikiliza kanapokuingilia, akuangalia usoni, yuko busy hivi. Kuna mtu ana athma kwenye familia. Sikujibu, nikajua tunakoenda, nikaanza kubadilika sura, nikamwacha mke wangu aendelee kujibu. Muda huo tayari nimeshavurugwa, maana nimetangaziwa vita. Haya mengine anaona ni ya kawaida, hujakutana nayo. Mungu anakuandaa kwa jambo fulani kubwa. Mkristo kuwa na imani sio jambo la hiari, ni jambo analolihitaji, maana kuna siku lazima ujisimamie kwa jina la Yesu. Akaandika, amcheki, kabla nendeni pharmacy.
Tuje tukaongelee mziki, tukaongelee mziki.
Tulichoenda kupewa ni kale ka mashine kale ka mtu akizidiwa kifua anavuta
Zipo mbili.
na kajua ni kama mtu mwenye asma ya mbaya, ndio kipimo chake.
Kamera nyingine kama
Akizidiwa nini hawezi kuwema, akavute. Mwanangu mdogo, umri huu atafika 40 huyu.
hii nayo inazunguka.
Nimesha hapo, yani siko nikawa na hama kwenye mwili, navuta hisia, natafuta connection network. Ambia daktari ashindwe, wewe ndio utashindwa. Daktari ushindwe, ashindwe daktari, tumia hekima. Daktari akaandika, maana ndio anayoyaona. Tukaenda pharmacy tukapewa, maana ndio iliyoandikwa. Lakini Mungu wa mbinguni aishivyo ananielewa anachokisema katika madhabahu hii. Bwana nathibitishe sasa. Nilipofika kwenye geti la hospitali nilifungua dustbin nikaiacha pale, sababu nimeshajua ni nini, nimeshajua adui ananipeleka wapi. Lakini mimi nina ahadi, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake nini? Katika jicho la Yesu hakuna mgonjwa hata huyu. Naongea na mtu. Machoni pa Yesu gharama ya uzima wetu amekwisha kuilipa zamani. Haleluya, haleluya. Ningesikia unamchapia Bwana makofi kama unaelewa. Takata, mke wangu nampenda. Nilikwisha badilika, alikuwa amenielewa, alikuwa anasubiri maelekezo. Kwa alipoona imedondoka hakuuliza swali. Tulikuwa tunahitaji mtoto alikuwa amefikia umri wa kufanyia circumcision. Tulipotoka tu nikabadilisha, nikatafuta hospitali ya kwenda kumfanyia circumcision. Sahau ile habari. Nilivyoisahau ile habari, imesahaulika hadi leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Sasa ningeipokea, unajua angekuwa wapi sasa hivi? Angekuwa anakivuta kile kitu mara ngapi kwa siku? Kama Bwana aishivyo aliyetuokoa, hasemi uongo. Ile neno ile ni uzima wako. Ile neno ni uhai wako. Ile neno ni maisha yako na ya watoto wako na ya familia yako. Na kama Bwana aishivyo, yale yaliyokusumbua zamani, sikiliza, hayasubiri amri ya pili. Kwa wewe ambaye umeamini saa hii, yaachilie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hili ni somo la imani. Hili ni somo la imani. Na ngoja nikwambie Biblia inavyosema kwenye waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ile ya pili. Hili ni somo la imani. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ile ya pili mstari wa 18 na 15. Sikiliza, alafu wewe ujichague utaingia wapi. Inasema hivi: Yesu asifiwe. Mstari wa 18 imeandikwa hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Si kama kuna mtu wa rohoni hapa amemwelewa Mungu anamaanisha nini mchana wa leo. Haya mambo yanakusudiwa kwa mtu wa rohoni aliyeokolewa, anayejua Mungu haonekani kwa macho, lakini anatenda. Hata yeye ni ushahidi wa utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nataka tuombe leo kwa ajili ya kila jambo ambalo lilijizuia, limekaa pale kukupinga hizi haki zinazotajwa na Mungu zisionekane kwako. Nataka tuombe kwa ajili ya magonjwa ambayo yameonekana kujirudia kwa ajili ya watoto wako, tuyanyamazishe leo. Nataka tuombe kwa ajili ya maumivu ambayo yanajificha, yanajifanya, yanakuja, yanaondoka, tuyanyamazishe leo kwa jina la Yesu. Nataka kila aina ya vita, ukiinuka kuna kitu kinashindana na kukurudisha. Hapana mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Natamani mtu ambaye kama wale ndugu na watazama wanapanda kwenye paa la nyumba ya mtu ambao haiwahusu, wanaanza kung'oa paa kwa ajili ya kumpitisha mtu wao. Natamani mtu ambaye mchana leo anaona uzima wake, maana Bwana ametamka. Hebu nikualike tuombe kwa ajili ya yale mambo ambayo yamekuwa ni sugu kwetu, afya kwa watoto, uzima kwetu, mambo ambayo yanaonekana Bwana anatupinga. Kwa nini nanunua hiki kinapotea? Kwa nini nadhulumiwa? Kwa nini nikimpa mtu hela yangu harudishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo, halo, Tabata iwe ni mahali ambako tumejaa shuhuda za matendo makuu ya Bwana. Kama unamwamini sema amen. Hebu nikuombe, nikualike tuombe kwa ajili ya mambo yale ambayo unasema Bwana, mchana huu nataka niondoke nikiwa nimeshangilia ushindi wangu kwa ajili ya afya ya watoto wangu. Wewe ni siri yako, wewe unayajua mwenyewe. Nikualike tuje hapa madhabahuni tuweze kumwomba Mungu. Kila mtu ana eneo lake ambalo kwake yeye ni kipaumbele. Karibu, karibu. Rabo sikaraba. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu. Uje ukiwa na kiu ya kweli ya kumwamini Mungu. Rabo sika rabo shika raba baba, unifanye kama mtumishi. Karibu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu. Ribashikaraba.
Uwe mtoto wake, amekusudia kukubariki, amelipa gharama kubwa kukupata, uhai wa mwanawe wa pekee. Hakuna mwenye haki ya kukuonea, hayupo. Hakuna chenye haki ya kukutesa, hakipo. Hakuna mwenye haki ya kukusumbua. Masumbufu hayataisha, maana duniani kupo ziki. Lakini sikiliza, ushindi kutoka kwa Bwana ni sehemu yako. Inua mikono yako juu, hebu muamini Mungu katika hali yako. Imani yako unajua Bwana ameiongeza, unajua Mungu ni halisi. Hebu tamka kwa ajili ya hilo jambo ambalo limekusumbua. Zungumza kwa ajili ya watoto wako, zungumza kwa ajili ya hiyo kazi ya mikono yako, zungumza kwa ajili ya maisha yako kwenye ndoa. Zile hasara, mambo uliyopoteza, tunasitisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali umetoa hela yako kupanunua, ndipo halmashauri inakuja kupachukua, ndipo anatokea mtu mwenye kuleta mgogoro, ndipo ana hapana, hapana, hapana. Mwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Yeye anayetenda mambo ya ajabu mno yuko hai. Badilisha tu kutazama kwako jioni ya leo. Toboa ndali la nyumba ile iliyokwaza wewe kuingia ndani, mashaka toboa, jina la Yesu. Futa mashaka yako unapomwendea Mungu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tazama kusanyiko hili, kundi hili la watoto wako, kila mmoja amekukimbilia kwa ajili ya mahitaji yake. Mungu wa mbinguni, na yainua mahitaji yao kwako. Hakuna lililo gumu hata moja kwako, hakuna linalokushinda. Ni Mungu mwenye majibu kwa kila jambo, ni Mungu mwenye majibu kwa kila hitaji, ni Mungu mwenye majibu kwa kila shida. Tazama Bwana, ulimwagiza Musa kule jangwani, ulipoleta wale nyoka wa moto waliowauma watu wengi wakapoteza maisha yao. Musa alipokulilia ukamwambia, weka nyoka wa shaba, mwinue, kila atakayeinua macho yake kumtazama, ajapoumwa na wale nyoka wa moto hatakufa, ataishi. Tazama Bwana, leo watoto wako wameamini, wameinua macho yao kukutazama Kristo ulioinuliwa msalabani. Wamekuja madhabahuni hapa kukutafuta wewe, wameamini neno lako, wameamini katika uwezo wako, wameamini Bwana Bwana yale umeyafanya kuwa ni haki kwa watoto wa Mungu, maana ni Mungu umesema. Kwa jina la Yesu Bwana, ninaomba haki ya uzima kwenye miili yao, kila namna ya magonjwa, kila namna ya maumivu, Bwana yaondoke. Toka magonjwa, toka maumivu, toka kwa jina la Yesu. Tunakata minyororo ya vizazi, tunasitisha hata tembea kuanzia hapa, tunatenga kwa jina la Yesu, tunatenga kwa jina la Yesu yote yaliyojificha katika laana za ukoo kwa njia ya magonjwa, tunavunja watoto wako Bwana. Umetukomboa kwenye laana, umetuahidi baraka za Ibrahimu, baraka za uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunavunja kila mpango wa adui, tunavunja kazi za adui, tunatangaza uhuru kwa watoto wako, tunatangaza neema, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza Bwana faraja, mateso yasiendelee kwa jina la Yesu. Rabo sikaraba, kila nguvu iliyo kinyume na watoto wa Mungu, haya achilia maisha ya watoto wa Mungu, toka, toka kwenye maisha yao, toka adui, toka shetani, huna mamlaka, huna uwezo juu yao. Tunavunja La Yesu. Orabosika rabababa. Mama, shika matumbo yenu. Mama, shika matumbo yenu. Baba, kwa jina la Yesu, matumbo haya Bwana yamebarikiwa. Nabariki matumbo haya ya watoto wako e Bwana, bariki vizazi vyao. Kila mpango adui ulio kinyume na uzazi wao, Bwana uondoke sahihi. Kila kizuizi, Mungu tunaomba watoto kutoka mbinguni, wa kiume na wa kike, waliobarikiwa na Mungu, wanaokuja kwa kusudi lako hapa duniani. Bwana, bariki matumbo ya mama hawa kwa jina la Yesu. Bariki uzao wao, watoto wao, hata waliokuwa watu wazima mahali walipo, maadamu Bwana amekaa kwenye matumbo haya. Bwana wabarikiwe na wewe Mungu, wabariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, omba kwa ajili ya watoto wako mahali waliko kokote, wataje kwa majina yao. Mama, omba ribashika. Baba, inua mkono wako juu, ombea uzao wako. Rabosika raboshaka rabababasaka, ombea uzao wako. Rabosaka bababa. Kijana ambao hujaoa wala hujaolewa, binti, shika tu tumbo lako. Kijana, inua mkono wako. Bwana anajua, ananena mema kwa ajili yako. Bwana akubariki sasa, abariki na uzao wako. Mungu akakumbuke ahadi hii, Mungu akakumbuke neno hili. Orabo sika rabo shaka rababa orabandaka rabo shika orobo sondo rabasa. Neema yako Yesu yatosha, neema yako Yesu yatosha, neema yako Yesu yatosha. Yesu Kristo uko hapa, matendo yako Bwana yanakuthibitisha, shuhuda za ukuu na uweza wako Bwana zinathibitika kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, ponya watoto wako hawa. Bwana Mungu, litimize neno lako, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Bwana, neno hili timie saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana ni mwaminifu. Watumishi, naomba weke mkono juu ya watu wazee. Ribo shikaraba baba basikaraba, weka mkono juu, weka mkono juu yake Bwana apate leo, weka mkono juu yake Bwana apate leo, weka mkono juu yake Bwana apate leo, Ufalme wa mbinguni hutekwa kwa nguvu, wenye nguvu hautekwi. Naomba Bwana aweke nguvu ndani yako saa hii. Si nguvu ya machozi tena, ni nguvu ya kupokea yaliyo yako, nguvu ya kusimama kwa ajili yako na familia, nguvu ya ibada, nguvu ya maombi, nguvu ya kuchukua yaliyo ya kwako yakaonekane, yakadhihirike. Utaweka mikono juu ya mtoto wako, atakuwa mzima kuanzia leo. Utaweka mkono juu ya mume wako, atapona kuanzia leo. Utaweka mkono juu ya mkeo, atakuwa mzima kuanzia saa. Sikiliza, utabariki kazi yako na itabarikiwa. Sikiliza, utatamkia yanayokupinga hali zako na yataondoka kwa jina la Yesu. Sikiliza, utanyamazisha mawimbi na misukosuko kama Yesu alivyoinua mkono akatuliza dhoruba. Sikiliza, utaitamkia dhoruba, itakusikia na itakimbia kwa jina la Yesu.